Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Fresh. Okay, nao niko tena na jirani mwingine ambaye pia ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, naye pia ana mawili matatu ya kumwelezea Bicheka. Nafikiri pia Bicheka alikuwa pia ni mmoja wa wanachama wa CCM. Kwa hiyo huyu ni kiongozi wa chama cha CCM, naye pia atatuambia mawili matatu kuhusiana na Bicheka. Faza, shikamoo.
Marhaba.
Mimi wananiita Jackson, sijui wanakuita nani?
Mimi naitwa Dr. Imba.
Dr. Imba, wewe ni nani labda kwenye Chama cha Mapinduzi au wewe ni nani kwa upande huu mtaa unaokaa Bicheka?
Mimi ni katibu wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kionzile.
Unamzungumziaje Bicheka?
Bicheka tunavyomfahamu kwenye siasa, alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na alikuwa mwanachama wa jumuiya ya wazazi na ameshiriki kwenye chama awamu yote na ameshawahi kutoa burudani ndani ya chama katika chaguzi ya miaka 2015 na pia ameshawahi kuwa mjumbe wa kamati ya mjumbe wa Chama cha Mapinduzi kwenye eneo lake ambalo cheo ambacho amefariki akiwa anacho.
Kwa hiyo amefariki akiwa ni
Ni mjumbe katika kamati ya mwenyekiti wa shina
chama cha CCM.
wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo nyinyi kama watu wa Chama cha Mapinduzi mtamkumbuka haswa kwa lipi Bicheka?
Kwanza tunamkumbuka kuwa mwanachama mwenzetu na alikuwa mbele katika shughuli zote za chama na pia katika kutuburudisha katika chama, na alikuwa ni kama dada yetu, mzazi wetu, ndugu yetu katika chama, na pia ni mtu ambaye alikuwa anashiriki mambo mbalimbali katika chama. Kwa tunamkumbuka kwa mengi katika Chama cha Mapinduzi.
Nje ya Chama cha Mapinduzi, Bicheka kama Bicheka unamzungumziaje nje ya chama?
Nje ya chama ni mmoja ambaye alikuwa ni wazee katika timu za mipira, sababu alikuwa kuna timu ya Geneva, alikuwa yeye kama ni mzee katika chama na ameshawahi kuendesha ligi hapa ya mbuzi katika eneo hili la Bunju, yeye akiwa ndo msimamizi wa hiyo ligi. Kwa hiyo na alikuwa ni katika jumuiya mbalimbali. Kwa kweli tumeondokewa na mama yetu ambaye alikuwa ni muhimu, ni muhimili mkubwa katika maeneo yetu.
Na mbali na hayo, labda kwa upande wa wasanii labda wa muziki, kama tunafahamu Bibi Cheka alikuwa ni msanii wa muziki. Kwa upande wa wasanii wa muziki, wewe unawaambiaje wasanii wa muziki ambao mpaka Bicheka mauti inamkuta? Tumeona maoni ya hata ya jirani pale tunatoka kuongea naye kwamba hawajarespondi vyovyote katika kipindi kigumu cha Bicheka, kipindi anaumwa mpaka mauti umemfika. Wewe kwa upande wako unazungumziaje?
Mimi nilikuwa nasikia kuna baadhi walikuwa wanakwenda kumwangalia angalia, lakini kwa mchango wake kwenye wasanii ulikuwa mkubwa, kwa sababu baadhi walikuwa wanakuja hapa wanaomba maoni yake, anawasaidia katika nyimbo mbalimbali, kwa sababu sisi tunakuwa pembeni tunaona lakini ule uitikio wao kweli kwenye ugonjwa haukuwa kama vile kwa 100%, sababu wao walikuwa ndio wawe mbele, wengine wawe nyuma, lakini sio kama vile watu walitarajia. Lakini baadhi walikuwa nilikuwa naongea na mwanawe, alikuwa anasema baadhi walikuwa wanakuja kumwangalia.
Kwa hiyo wewe kama unawaambiaje wasanii, unawaambia nini kutokana na hili la Bicheka lilotokea, unawaambia nini?
Wasanii kuna kitu ambacho kipo, wasanii huwa wanajali sana umaarufu kuliko uhalisia, kwa sababu inapotokea tukio wao wanakuwa mbele kwa ule kutafuta umaarufu kuonekana kwenye, lakini anapotokea tatizo mwenzao huwa wanakaa mbali sana, na pale ndio nafasi nzuri ya wao kuonesha umoja wao. Kwa hiyo inapotokea matatizo wasanii, kwa wito kwa sisi tunaona kwamba wawe wanakuwa kwenye umoja, sio wanakuwa na umoja tu wa michezo yao tu, labda Bongo Flava na Bongo Movie au nini, lakini hata kwenye matatizo waweko kwenye mbele. Ndio wito wangu.
Okay, wewe labda siku ya mwisho au mara mwisho kuongea na Bicheka, unakumbuka nini alikwambia labda mara ya mwisho kuongea naye?
Mimi aliniambia wakati wa mwisho, aliniambia anaumwa, sababu alikuwa hawezi kuongea vizuri, aliniambia anaumwa na Na akawa anaeleza tu, ananiuliza masuala ya chama. Mimi naumwa lakini nashindwa kuja kwenye chama kwa sababu hali yangu sio nzuri. Lakini alikuwa aachi zile tabia zake za kufurahi, ingawa alikuwa katika hali sio nzuri.
Basi sawa Faza, nikushukuru sana kwa muda wako na poleni sana kwa msiba.
Asante sana.
Asante. Kwa tukaanza. Okay, finally tumekutana na jirani wa karibu wa marehemu Bicheka ambaye naye tunaweza tuongee naye mambo mawili matatu kuhusiana na kifo hichi cha Bicheka. Kwanza, shikamoo.
Marhaba, vipi hali kwa ujumla?
Salama. Wanakuita nani wewe?
Mimi naitwa Athman Shomari, maarufu sana Mzee Baro.
Ndio.
Ndio.
Okay. Faza, niambie wewe kama wewe jirani wa karibu wa Bicheka, unamzungumziaje Bicheka?
Bicheka sio jirani tu, mimi dada yetu. Bicheka namtambua miaka mingi, tangu miaka ya 60 na mpaka 70 na kuendelea. Tangu hata vijiji vya ujamaa bado tuliishi wote Kitunda na bibi yake, na mpaka tumehamia hapa, tuko pamoja. Ni dada yangu wa karibu sana, na kutoka kwenye nyumba yake hapa, mimi nyumba ya tatu tena vile vile kwa ukaribu. Bicheka kifo chake kimetufadhaisha watu wengi. Kama unavyojua, watu mkishazoeana kwa muda mrefu, basi lazima huzuni inatokea. Ameanza maradhi tangu mwaka jana, mwaka juzi, kwa anaumwa, aliparalyze kidogo, lakini akapata nafuu. Mwaka huu tena ukamrudia tena. Baada ya kumrudia, nashukuru tumekaa naye kwa wema na kwa amani, isipokuwa kwenye wiki mbili tatu za nyuma kaka zake wa baba mmoja walikuja wakaikuta hii hali imezidi kuendelea. Kwa hiyo walimchukua wakampeleka Mbweni. Baada ya kutoka Mbweni wakaenda Mwananyamala. Mara ya mwisho ndio wamempeleka Mloganzila. Bahati mbaya ndio mauti umemfika. Lakini Bicheka ni mtu mcheshi. Watoto wengi sana wanacheka hapa, wanacheza hapa nyumbani kwake. Yaani imekuwa mcheshi wa watoto na watu wazima. Kwa wastani Bicheka hana utofauti na watu.
Na wewe kwa upande wako wewe umesema kama kaka yake, jirani yake, zaidi ya ndugu, wewe utamkumbuka Bicheka kwa lipi hasa?
Ndio. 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 Da, mengi. Bicheka mimi nafahamiana naye siku nyingi sana. Kwanza ndugu yangu wa karibu. Sana sana kabisa. Tulikuwa tunashirikiana kwa dhiki, kwa shida na raha. Shida zote mimi namtambua mpaka bibi yake mzaa mama, mpaka mama yake mzazi. Bicheka mimi nilikuwa naye karibu sana. Kwa hiyo ukaribu wa mimi na Bicheka si wa kubabaisha kusema labda tu yuko mbali, hata watoto wake wananifahamu mimi siku nyingi sana. Wao hawajazaliwa, mimi nipo na dada Cheka. Tuko pamoja.
Tuende kwa upande wa pili wa kazi ambayo tuseme kama ni kazi ambayo alikuwa akifanya ya kimuziki.
Alitafuta
Alikuwa ni watu wamemtambua Bicheka kutokana na uimbaji wa muziki, kutokana na usanii wake.
msanii. Ndio.
Kwenye hilo la swala la usanii, wewe unamwongeleaje Bicheka mpaka sasa hivi mauti unamkuta akiwa kama ni mmoja wa wasanii ambao wana jina kubwa sana Tanzania, na mpaka anakufa hali alikuwa nayo kwa kweli ni hali ambayo ilikuwa hairidhishi kuanzia ya.
Ndio. Ndio.
Kwa hilo wewe unaongeleaje labda upande wa usanii hapo?
Unajua mara nyingi sana wasanii wengi si Bicheka tu peke yake, hata wacheza mpira nani anatambulika wakati ulipo kwenye fani au kwenye mudi ya kipindi kile, lakini baada akishasimama wengi wanamsahau. Kusema ukweli, si wasanii wengi waliokuwa wanakuja kumtembelea hapa, wachache pamoja na ndugu zake na watoto wake na hasa wajukuu zake wa kike, wale ndio walikuwa nao karibu sana. Tunashukuru kwa sababu kwanza alitambulika, na leo hii umauti umemkuta, tunaona namna gani watu wanavyoitikia kifo chake. Lakini kwa ufupi alipata tabu kidogo. Na wasanii wenzie wengi walikuwa hawaji kuja kumtembelea.
Sasa wewe kama mtu mzima umeenda umri kidogo, unawashaurije vijana ambao wako kwenye sanaa ambao mwisho wa siku wanashirikiana wakiwa tu majukwani na studio, ila kwenye maisha ya kawaida sasa kama hivi huwa washirikiani? Wewe kama unawashauri vipi wasanii wa Tanzania?
Mimi nawashauri kwamba unajua umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hili lisitokee Kwa wasanii wengine. Kweli kabisa, kipindi cha mwisho kabisa ndo wanatokea ndugu zake wa karibu, hasa kaka zake ndo alikuja hasa kuja kuwania maisha yake, lakini kwa bahati mbaya ndio umauti umemfuka, kwa sababu Mungu ndiye aliyepanga. Lakini hasa kwa wasanii hatujawaona mara kwa mara kuja. Kwa sababu mimi kwenye nyumba ya Bicheka na nyumba ninapokaa mimi ni nyumba ya tatu.
Na wewe mara ya mwisho labda kuongeaga na Bicheka, alikuambia nini, labda neno gani la mwisho unakumbuka kutoka kwa Bicheka?
Unajua Bicheka kuanzia mwezi wa jana au wa juzi alikata ile kuongea sana. Mnaweza nyewe mkaongea, yeye anaitikia tu. Akitaka kusema pengine ananyanyua mkono tu. Unajua huu ugonjwa wa kuparalyze huu unamuondoa mtu stress. Unaona bwana? Lakini mara nyingi tulikuwa tunaongea naye mambo ya kawaida tu, tunafurahiana, wala hatuna tatizo. Shida ya usiku na mchana tulikuwa tunasaidiana.
Basi Faza, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na niwape pole sana kwa msiba wa Bicheka.
Amina, amina. Asante sana.
Naamini bado tupo pamoja katika kipindi hichi kigumu.
Amina, tuko pamoja na mie pia.
Anashukuru sana.
Asante sana. Asante, nashukuru kwa hili. Tumeshirikiana kwa pamoja na tutaendelea kushirikiana hadi hapo mwisho wa kumsindikiza mwenzetu. Inshallah. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Amin.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike.